Tukiangazia masuala ya kisiasa ni kuwa naibu wa rais William Ruto ameendeleza vita vyake vya maneno dhidi ya kampuni ya IPSOS iliyofanya utafiti kuhusu nani fisadi zaidi. Ripoti hiyo ilieleza kuwa Ruto anaongoza imekashifiwa na waliotajwa pamoja na wakereketwa wao. Ruto amewaahidi mapambano makali wapinzani wake katika mwaka 2022. Huyu hapa Zakias Mwasame na taarifa hiyo.
Naibu wa Rais William Ruto alikuwa katika kaunti ya Trans Nzoia kwa ziara ya siku moja. Alianzia eneo bunge la kwanza alikozindua ujenzi wa barabara ya kilomita 60 kutoka Lessos na Manjalala hadi Keringet.
Tukasema tutawajengea barabara ya kutoka Kitale, Olesos na Manjalala kwenda Kolongolo, kwenda mpaka Chepchoina hapa, kutoka hapo kwenda Keringet, kwenda Tartar, West Pokot.
Kisha alifululiza hadi eneo bunge la Endebess kwa makaribisho ya mbunge Robert Pukose. Hapa siasa zilinoga. Kwa mara nyingine, naibu wa rais alipuuzilia mbali utafiti wa IPSOS kuwa yeye ni fisadi zaidi hapa Kenya.
Mambo hii mingi mnasoma kwa magazeti, mambo ya sijui kura ya maoni ya ukora na mambo ingine mingi. Mimi nataka niwaambie wale tunashindana na wao, wakimaliza mambo ya fake news na opinion poll ya ukora na ma headline ya kulipwa, wakuje tukutane na wao katika mambo ya maendeleo ya wananchi.
Mambo ambayo nyinyi mlisikia juzi, ati kuna mambo ya opinion polls, ati kuna mtu anaitwa IPSOS. Mliona hapa Endebess? Mliona yeye? Aliuliza nani maswali? Alisema aliuliza watu maswali hapa Endebess. Aliuliza nani? Kuna mtu aliuliza swali hapa? Sina nataka kuambia yeye kuja hapa tukuone wewe ni nani.
Mimi nataka tu niambie wale wakora, wale wa opinion poll, ya kwamba nyinyi tunajua nyinyi ni watu wa kununuliwa, na hiyo milioni 2 mlipewa, mngekuja kwa Sudi muombe niwapatie, muendelee na maisha.
Mimi nataka watueleze sasa opinion poll, kati ya wanaume wote wanaosimama urais, nani ako mbele? Mimi nataka walete hiyo sasa wiki ijayo.
Naibu wa Rais William Ruto anasema taarifa iliyotolewa na IPSOS Synovate kwamba yeye ndiye Mkenya mfisadi zaidi ni za kupotosha na zinalenga tu kutia doa azima yake ya kutafuta uongozi wa taifa hili ifikapo mwaka wa 2022. Zakius Mwasame, NTV na Manjalala katika kaunti ya Trans Nzoia.